Lakini wakati tunapozungumzia mambo yanayojenga, hauwaoni. People are only busy with rumors, udaku na uchochezi, but kile cha kujenga you find a very few. And by the way, what I've realized, I'm going to stand with the very few that are remaining, because nimepata kwamba the very few are the ones that the Lord had given to me, maybe ya kwamba tukaweze kuendelea kwa pamoja tukifanya kazi ya Mungu pamoja. So I'm not going to be after the multitude or popularity, which many people think that by doing so many things that they might gain popularity. Mimi, I want to remain unpopular, but in the ground, I'm doing something popular. Sijui kama mmesikia hiyo. I want to remain unpopular, but in the ground, we do something that is very popular. Helen, welcome. God bless you. Helen, welcome. God bless you. Unaona, popularity sometimes is an art that really, really ni nzuri, lakini wakati ambapo unafanya something that is popular, it will automatically bless people and it will automatically bless God. So that is what we are going to do. As much as I'm doing some other works within the office, but I'll also be doing some other works within the society and within the community. My people, I just had to inform you. So hata kama nitang'ang'ana na ni fail na nikwame katikati, you will know ya kwamba this is what is happening. Because mimi as a person, any of the amount that I've ever been given, they go to the right places. And the first place that we had started na ikawa nusu is this lady who is in Tigoi Girls in Vihiga. So this girl is coming back for midterm, but I'd talked to the madam mwenye ni class teacher wao, ataenda na yeye aishi kule kwa sababu I don't have that money ya kumleta mpaka huku back. But when they are going back, my people, I don't know whether if I have those documents showing her fee. Penye niliziweka saa hizi siwezi zipata. So that kid should be going back with a total. Ujue ya kwamba tulimtoa kule, ni one of the kids tulitoa kule kwa hii nini, hii children's home tulienda hivi karibuni. So I struggled, plus the little ambayo I received from some of you, we took that kid to Tigoi Girls. So remember, we paid for the requirements, alipata kila kitu, uniforms zote, but whatever that was only paid was the fee was paid 5,000 shillings. And that, I don't know the receipt. Because ilibidi mwalimu anitumie risiti. Sijui kama alituma. So those are some of the important things I have to say. So if I fail katikati, mutajua ya kwamba I said it. Yeah, although we've given a bad name to even charity work, saa hii imekuwa ni unyang'anyi, ambapo mimi hata kama I mean well, naogopa because I don't want a bad name. This Scripture, unaona hii inaogopanga kitu inaitwa madoa doa. Hii inaogopanga uchafu because hii ikichafuka, there is nothing helpful you can do to anyone, and especially with the ministry that the Lord has bestowed within me, huwa ninajaribu sana jina la neno linalolihubiri lisichafuke. But just allow me to inform you, I'll be struggling the way naweza. I don't know how I will, but I know God is going to enable me. Huyu mtoto lazima amalize. Tulimpeleka grade 10 nikijua ya kwamba wale ambao walikuwa nasimama watasimama na wao, but mimi, if you look at the video ya kumpeleka, nilimpeleka shuleni. Hata yule ambaye aliweza kutoa kidogo katika hiyo pesa aliona huyu mtoto akienda shuleni na nikatoa. By the way, it is in my videos there. Mtu anaweza enda back aone hiyo video ambayo iko na thumbnail ya Tigoi. You can go back and check. That kid went to school. So wakati ambapo nilikuwa napigia huyu nikasema shetani ni mwongo, nilihisi kulia. What that guy told me, I felt like crying. Aliniambia your fellow YouTubers wamesha haribia mpaka mtoto innocent. Yeah, Mumo family, thank you. God bless you. Wewe ambaye sio mwizi, Mungu akubariki sana na uendelee. Na Mumo, sometimes be very careful when you are abusing somebody. You can abuse somebody mwenye is not the right person you're abusing. Na ushtuke. You are not married and you still want a life. Mumo, please, please don't attempt me. Okay, thank you. I will not do anything. You are superior. You are powerful. You are a good. You are a saint. May God bless you and remember you. But remember, pride comes before a fall. Thank you for calling me thief. You are ambaye sio mwizi. What are you doing here, Mumo? What are you doing here? I was not mixed into your nonsense. Because already you are a woman whom you have already exposed yourself in the public domain. So what is the comparison between you and me? My dear, you are wasting your time here. Even thief is not written in that formula. Please write thief vizuri. Write thief vizuri. So can you continue? Yeah, endelea kuandika hiyo thief. And may God see you through. Yeah, may God see you through, my dear. Because the woman ambaye mlikuwa mnasema nimeibia, the woman is being helped now. Even she apologized. My lawyer even met with her. So you continue writing that thief. Najua you are as an agent sent to come and disrupt my well, innocent kind of program. So if you are tired of writing that, please. Mumo, do you know, by the way, we've even never crossed paths. Imagine you don't know me, we've never met. You've never even shaken my hands. You've never even seen me around. And you just yap, thief. May God see you through. Mumo, let me tell you, don't underestimate my words, especially when you know you are in the wrong. Wakati ambapo najua nimekukosea, hata nikikwambia chochote haitafanyika. Lakini wakati ambapo najua umenikosea, Mumo, please take care of this tank unaona hapa. Take care of it. I'm telling you the truth. Don't laugh. It's only that I know that you are still young. That's why I'm not talking. But mind what you say. Especially kama mtu hajakukosea, you group me in the group of people Then you come and interrupt my meeting by calling me thief. It's okay. May God remember you, Holy Saint, and may He preserve you. If you have a vendetta to score Mumo with me, you are in the wrong place. I won't. Mimi, I don't swim into the mud that somebody mwenyewe anajitengenezea. Mumo, please, you are disrupting us. If you don't belong here, there's no need of you being here. Please, I beg you. Mimi usidhani ya kwamba mimi I will get into certain topics. I will not. And please, my dear, I just want to advise you. I'm a human being, yes, but there's a special kind of consideration that I want to tell you that God has given unto me. And I always don't want to this tank that I use to bless also to utter negativity onto you. I will not utter any negativity because I don't know the war you are fighting with me. I don't know the war you are fighting with me. Imagine hatujai hata kutana. Wewe hata unajua hata penye naishi. Hatujai hata kutana. Hata hiyo yenye munaita acting. Have I ever even acted with you? Mumo, I've never acted with you anywhere. So why all this? Please take care. Take care. Some people, even if they are not men of God like I am, some tongues are tongues of witchcraft. Kuna watu midomo yao ni makali, akikuzungumzia kitu amekufunga. Nyinyi watu mnajuanga hivi vitu kweli? Imagine kuna watu wanaweza zungumza juu ya maisha yako hata kama si mtumishi wa Mungu na afunge kila kitu katika maisha yako. Nyinyi mnachukua hizi vitu as normal. No, people, you must be very careful. Lazima tukue careful. Na mimi nakufundisha kwa upendo, dada yangu. Mimi sina chuki na wewe hata uniite nini. My conscience is clean and I know. And those people who have interacted with me knows. Ambapo some are just living in denial, but they know that I don't support evil. But I also don't embarrass anybody in the public because God does not do that. Kama Mungu angekuwa anatuanika sisi sote na dhambi zetu kwa kila moja, I want to tell you, hakuna mtu angekuwa anatembea ama kuongea na mwingine, even the bishops. Saa hii kama Mungu angekuonyesha dhambi ya bishop wako mwenye anakuwekelea mikono saa hii, ungesema Jehova, wacha tu, we kuja tu mwenyewe na uniwekelee mikono. So Mungu ni Mungu wa kuficha uchi. I think msimblock, msimblock. Wacha, umejua wakati ambapo umepata mtoto anacheza na matope na anaona hiyo ndio raha yake, unamwacha anacheza kwa matope kidogo, anaendelea mpaka atosheke, alafu ina nini. So Mumo, while you are there, I'm saying ya kwamba there is a kid that we took to school just through this channel. I think you didn't know. Na kama hukujua, you can get back to my videos uniconfirmie kama huyo mtoto ni wangu, mwenye alipelekwa Tigoi, na ana miaka ngapi na mimi niko na miaka ngapi. There's a kid we took to Tigoi Girls. There's a kid we took to Tigoi Girls. Na it was as a result of the efforts of these people ambao wako hapa. But because of you guys kuweza kueneza tu uvumi yenye hatujui penye imetoka, the person who was sponsoring this kid partly, mwenye alipromise ya kwamba hata angetoa kitu kidogo tumalize the amount yenye huu mtoto alikuwa amebakisha kule shuleni, aliniambia, this is the word. Yeah, it's okay. Yeah, I understand. That's why mimi I don't condemn anybody. Mimi I don't condemn because mimi huwa nasema everybody is right on his own way. Yeye venye ananiona, maybe ako right venye ananiona. So perceptions matters. So yeye mumwache tu anione jinsi ambavyo ananiona. Mungu yuko. Yeah. So that guy told me specifically, akaniambia, and by the way ni mwanaume, na umejua mwanaume akiamua ameamua. Anasema YouTubers wenzako waliharibu, waliwaharibia. Hata kama na niliona mtoto na hata tuliongea na yeye na nikaongea na director wa Children's Home na mlipeleka, mimi roho yangu ilishapotea kwa sababu hii yote imeharibika. Sasa mimi kila kitu naona ni wizi. So imagine right now hata mkiniona I'm not in my senses because I'm so stressed. I'm so stressed kwa sababu midterm ni next week. After some 4 days huyo mtoto anarudi shuleni. I need some fee ili ya kwamba aende amalize the 20,000 yenye ilibaki. Tigoi Girls is 25,000 first term. It is 12,000 second term and is 11,000 third term. But because of recklessness, attacking what we don't understand, that kid lost like that. Anyway, Mungu atatangulia. Nitang'ang'ana, watu wangu. But I know I'll talk to some people. I know I have friends. I'll talk to them. I'll not come here to tell you ya kwamba we support. Because the only thing that I'm protecting is this word. Si ati sikuji support ati ninaogopa juu alisema support ni wizi. Hapana. The Bible says that if your hands might take you, might make the name of the Lord to be despised, cut it off. Mimi chochote ambacho kinafanya jina la Mungu linadhihakiwa na watu ambao hawaelewi na hawajui, because I believe these people wametafuta na hata watu wa kuwatumia messages ya kwamba niliwacon, niliwa nini, wakatafuta mama ambaye walidhani ya kwamba nilimcon, akaja akawaambia kwamba hapana, huyu hajawahi chukua chochote kutoka kwangu. So that is one case that I know we are having, I'm having at a stake. So still open. Yule mtu ambaye alikuwa asimame na huyu mtoto, yeye naye alitoka, by the way, because I understand, by the way, mambo yamekuwa mingi. Hata kama ametoka, mimi simlaumu. Ni mtu ambaye alikuwa kule upande wa Australia, but he's a Kenyan. So yeye alitoka hivyo. So huyu mtoto nilijaribu kutafuta kama naweza pata bursary, na hizo bursary sijui kama tutapewa, but niliandikisha jina langu nione kama nitapewa. Nikipata hiyo itakuwa ni 8000 niko nayo, because bursary ile ya wabunge ni 8000. So that one nitakuwa ninatafuta kitu 12K, which I know I will, Mungu ata provide. Anyway, tuachane na hayo. Mungu ata provide. Mungu ata provide, niko sure. And I know there are people who God will speak to and they will sponsor this kid na amalize shule. Another thing that is remaining, ambapo ni deni ambayo lazima nilipe. Mercy, yes, I'm not afraid of anyone. By the way, Mercy, I'm not afraid of anyone, my dear. What I only fear ni the Athens, watu ambao wasiomjua Mungu, kudhihaki neno la Mungu ninalolibeba. Hiyo peke yake ndio huwa. By the way, some of the things I don't do them because I'm afraid.
Some of the things I do them only to protect the sanctity of the gospel. Ni hiyo tu. Only to protect the sanctity of the gospel.